FiziNews24, FiziNews24, média d'information en temps réel. Média d'information en temps réel. FiziNews24, FiziNews24, chombo cha habari kwa muda sahihi. Média d'information en temps réel.
Habari za wakati huu mpenzi mtazamaji wa FiziNews24, kwa moyo mkunjufu kabisa na ukaribisha kuweza kufuata taarifa zetu za habari kwa lugha tukufu la Kiswahili. Kila mara inakuwa ninakushukuru kwa kuendelea kutufuata vilivyo na kutupa muda wako. Kumbuka kwamba FiziNews24 inakuwa ikikujia mashariki mwa nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na katika taarifa hii habari tutaanza na habari hizi ambazo zinasema kuwa usiku wa kuamkia tarehe 22 Machi 2026 ndege zisizo na rubani zimeshambulia vijiji vya Kakenge na Kalingi na pia katika senta ya Minembwe tarafani Fizi mkoani Kivu Kusini na kupelekea raia wengi wa eneo hilo kuwa katika hali ya sintofahamu, wengi wakiwa wamejificha ndani ya nyumba zao. Kulingana na duru za mahali, mashambulio hayo ya ndege zisizo na rubani yalilenga waasi wa Twirwaneho na Red Tabara tifu kwa AFC M23. Na huko Mboko ni kwamba wazalendo wawili wamefariki kwa kupigwa risasi. Hayo ni matokeo ya kufyaturiana risasi kati ya makundi mawili ya wazalendo na hivyo kupelekea wananchi kuishi kwa wasiwasi katika eneo la Mboko na Sanza. Kwake mkuu wa sekta Tanganyika Miubakano Gedeon ametaja kupokea kwa masikitiko kitendo hicho cha uhalifu ambacho kimetokea katika eneo lake. Upande mwingine ametaja kushukuru kuona vile wakuu viongozi wa wazalendo ambao wameingilia kati na hivyo kupata suluhu ya taharuki hiyo.
Okay, par rapport na ile situation nilikuwa pale na ma 12 heures, situation haiko tendue, situation iko calme. Nilikutana raia inavaguer kwa occupation zake, nilikutana wanajeshi wazalendo ndio wanajaa pale kukasoko ya Sanza. Nikakutana bako na kamanda Chalumba na kamanda mwingine na kamanda Sopa na wengine. Nikabauliza, nilisikia kulitoka maafa huku, au juste c'est quoi? Akaniambia kama ndiyo kulitoka maafa huko, escort moya wa Chalumba amekufa na kuko soda mwingine amekufa, yaani maiti ziko mbili. Na nikawauliza chanjo ilikuwa nini, wakasema kama huko mzalendo moja aliiba mbuzi raia. Sasa ule raia akaleta plainte kwa bajeshi wengine wa bazalendo, wale bazalendo wakasema hivi ndio tuko tunakatala, okay, tutume basoda baende kamate ile mbuzi na bairemettre kwa mikono ya raia. Walipofika kule wakakutana, kumbe ule mwenye aliiba mbuzi baba yake naye ni mzalendo. Baba yake aliposikia vile akakuya na makali akakia ravir ile mbuzi na mtoto wake wakaenda. Sasa komanda bataillon wa CNPSC akasikia habari akatuma wengine wa jeshi. Kutuma wa jeshi, kumbe wenzao walikwisha wakulia ambush. Ndio masasi ilianza hapo jana, masase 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 mpaka kufikiria au watu wawili kukufa. Mais hakuna fujo yoyote, nawaza walizikwa leo, ndio walikuwa na programu ya kubazika leo, nawaza baisha bazika hivi, na nilitoa sanduku mbili ya kusema babazike comme secteur.
Wakati hayo yakijiri, mkuu wa sekta ameomba raia wa eneo yake kufanya shughuli zao kama kawaida, huku akitoa ujumbe kwa wazalendo kuepuka vitendo kama na hivyo kwa wakati mwingine kwa ajili ya usalama wa raia na mali yake. Miubakano Gedeon, mkuu kiongozi wa sekta Tanganyika, amerejea mara tena.
Hiyo situation ya ongezeko wa wazalendo ndio siyajua, situation ilikuwa calme, peut-être nyuma yangu, mais sizanie kama itaweza kuwa hivyo. Ingelikuwa hivyo kama nishapata habari.
Hali ya wazalendo kuwa wanapigana wao kwa wao katika eneo yako, wewe kibinafsi unapokea namna gani vitendo kama na hivyo de secteur?
Ile haiko vitu ya kusouhaiter na kitendo ya mzuri. Nilibarappeler kama tena watu walikufa hapa, wazalendo tena walikufa hapa, ilikuwa tu juu ya hiyo mablagues, na niliwaambia kama niliambia wale kamanda wao wakomeshe ile vitendo, haiko mzuri, hata raia imeshachoka kabisa, haiko kitendo mzuri. Kukuwa tracasserie yote, ama hakuna milio ya masasi ama hakuna inquiétude hata moja. Wao wajeshi walisema sisi ni wajeshi, tulichagua kazi ya kijeshi na lazima tukufie ndani ya jeshi, na kama wale wajeshi wawili walikufa, iko kazi ya kijeshi, hakuna inquiétude hata moja kwa raia. Message yangu kuhusu viongozi kwanza wa wazalendo, juu wao ndio walengwa. Wazalendo wajue kwamba wanakuwa wajeshi wa Kongo, sio kama hali walikuwa naishi ndani porini, sio hali wataleta huku mjini.
Wao wanakuwa wanajeshi wa serikali na wajiunge na serikali kwa mambo yao yote, sio kusema kwamba wako wanajeshi apare wanajeshi wa serikali, wao ni wasaidizi wa wanajeshi wa serikali. Naomba wao wafundishe maunité zao kwamba sisi ni wanajeshi wa serikali, na kwa wanajeshi wa serikali niko na féliciter collaboration yenye iko entre na commandant ya kijeshi ya FARDC na commandement ya Asopa hapa Mboko, iko vraiment na collaboration mzuri. Kwanza busubuhi balikuwa toa metokari mbili isindikize wazalendo pale kukilio kwenda kuangalia namna gani watazika wale wajeshi wa kizalendo. Nawaomba waendeleshe ile collaboration, na wanahitajika kulinda raia na mali yake yote, sio kunyanyasa raia, bali kulinda raia na mali yake yote.
Na kwingineko ni kwamba shirika la wafanyabiashara FEC tawi la mji wa Baraka na tarafa la Fizi limesema shirika lao limekwisha kununua tayari maeneo yote ya tarafa Fizi na mji wa Baraka kwa serikali, hivyo hakuna shirika lingine la wafanyabiashara linaloruhusa kuweka ofisi zao. Songa Shabani Walomoto ni mwandishi wa FEC Baraka na Fizi, anaeleza afuatayo.
Katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo tuna corporation tano na Kopemeko imo inajulikana, lakini katika tarafa la Fizi maeneo imekwisha kununuliwa na FEC. FEC alikwisha kununua maeneo sababu ukifata constitution au mambo ya FEC ni entreprise ndio inakuwa na jadere ku corporation, sio mtu entreprise, yani duka, farmasi, sijue kazi zile zinazozalisha uchumi. Na FEC yeye alinunua maeneo kama hivi, eneo ya Baraka inaanza mto Lweba inaishia Mkinja, inaenda mpaka Ubwari mjini inaitwa Mwanjalulu. Kazimia nayo inakamata Mwanjalulu inaenda mpaka mgini inaitwa Kizozi. Na ni hivyo maeneo ambao FEC alisha kununua. Na muteritori ya Fizi na jiji la Baraka tuna centre de négoce 14 zilishajigabulia ile Fizi, yani fasi ya Kopemeko kutia mguu haipo. Kwa hiyo kwa yeye kusema atie mguu Baraka, Fizi kule kwenye nasikia kama anasema Sebele wapi, ni lazima aje kwenye tuko sisi FEC, tumpangilie, tumkubalie au tumkatalie, sababu eneo yote tulishaka kuinunua kwenye serikali. Kongo ina mikoa 26 na katika mikoa 26 FEC inaenea katika mikoa yote hii 26, na ujue kwamba Kopemeko pale Muuvira na kuanza Bukavu kwenyewe kwenye region ilikuwa hawapo, hawana representativite, na ndio maana hata ukisoma mabarua ya Kopemeko haina hierarchie, inaanza anere parke inaishia hapa hapa tu. Kwa sababu gani? Kopemeko Kinshasa ilijua kwamba Sud Kivu ilishakanunuliwa na FEC, hatuwezi tia mguu pale. Na hata pale Kinshasa kwenye wako Kopemeko inakuwa na buma entreprise budogo sana, kama vile wanasema budogo sana, haina kazi. Na ndio maana unaona katika corporation tano ni FEC na ndio niko nasikilika na ndio niko nasema katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na hususani hii Est, hakuna ingine corporation niko wako.
Mwisho, Songa Shabani amewataka wafanyabiashara kwa makini na mashirika mengine.
Ndiyo, kwa kutoa raia ya wafanyabiashara mconfusion na waza ndugu, nakuwa miaka katika hii kazi ya utangazaji, sijue kama ishakawahi kusikia Kopemeko fasi ingine mwa Sud Kivu. Na waza kusikia na hivi ndio mlishangaa hata na ulishangaa hivi kusikia Kopemeko inakuja ingine, na hata watu wanasema kuna kuja ingine, kuna kuja ingine, hakuna nyingine. Watu wasisumbuliwe, wasibebwe na pepo. Hiyo ni njama za wale wanataka kusumbua wafanyabiashara, wanahitaji kula wafanyabiashara, ndio hao wanafanya mambo hayo. Wanakwenda kwenye mitandao, wanachukua madocument ya corporation yenye haiwajui, asema na sisi tunakuwa watu wa corporation fulani. Kwa hiyo ninataka kuambia wafanyabiashara wasikumbwe na pepo ya Kopemeko. Kopemeko haiko na haitakuwa, sababu eneo ishakamatiwa na serikali yenye najua ile mikakati imekataa wasifanye ile kazi ya kushimika biro yao hapa.
Tumalizie na habari hizi ambako baraza la vijana waadilifu kwa ajili ya utekelezaji wa sera za umma katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo CJOP kwa ufupi limemwandikia kibarua waziri wa taifa husika na elimu nchini DRC kuhusu kufuatilia pesa 3,000 faranga za Kongo zinazoombwa na serikali ya jimbo kwa kila mwanafunzi wa jimbo la kielimu la Kivu Kusini ya pili na ya tatu kwa kisa eti zinasaidia kituo cha mafunzo kwa ajili ya wanafunzi. Akizungumza na TV yako, Bwana Orfea Mwene Kamengele, kiongozi wa CJOP, ameanza kwanza kuonyesha Lengo la wao kuandika kibarua hicho kwa waziri wa taifa husika na elimu, huku akiongeza kuwa tayari kuna shule baadhi za sekondari ambazo zimeanza kufukuzwa wanafunzi juu ya pesa hizo mjini Baraka.
Tumeandika alerte ambayo tumemjulisha waziri anayehusika na mambo ya elimu katika nchi ya DRC kufuatana na mambo ambayo inayopitikana katika province ya Sud Kivu, hususan katika hizi jimbo mbili za kielimu, Sud Kivu 2 na Sud Kivu 3, ambapo gavana wa jimbo hili aliwahi kufanya arrêté provincial yake mnamo tariki 22 mwezi wa kenda mwaka wa 2025, na hiyo arrêté yake ilikuwa inazungumzia zaidi sana ngambo ya elimu, kusema kwamba watoto wa shule la sekondari waende kulipa pesa kiwango cha 3,000 pesa za Kongo, na hiyo 3,000 pesa ya Kongo yeye aliyosema kwamba ni juu ya kuappuyer ma centre de formation et de récupération scolaire. Sasa baada ya ile arrêté kuandikiwa, sisi kama vile CJOP ambayo ni kitengo ambacho kinachosaidia uongozi kuboresha mambo yake, tulimwandikia gavana kusema kwamba atutoe mwangaza kufuatana na ile 3,000 ambayo wanaomba wazazi wa watoto ili wapate kulipa kwa ajili ya kusoutenir, ya kuappuyer zile macentre de formation, na kumuonyesha kwamba hizo macentre de formation et de récupération scolaire mu province ya Sud Kivu 2 hazijajengwa na hazikuwaki, na mu province ya Sud Kivu 3 hazijajengewaka na hazikuwaki. Kwa hiyo atufafanulie wazi pesa zitaenda wapi, zitaloger mu compte gani na zitafanya nini. Kama vile tunavyojua, serikali inakuwaka inalipisha taxe mahali ambapo imeshatengeneza kitu fulani, na ndio maana inaanda kulipisha pesa kwa sababu kunakuwa kitu ambacho kimeshaonekana. Lakini hatukupata mwangaza wowote kuanzia mwezi wa 10 2025 mpaka sasa. Lakini cha ajabu ni kwamba, na kilichofanya sasa tufanye ile alerte, ni pale ambapo wanafunzi wanaanza fukuzwa sasa kwenye shule kwa sababu tu ya kutokulipa ile 3000 francs congolais, na ile inakuwa kama vile kukeuka haki ya mtoto ya shule, kwa sababu kama mtoto anaanza fukuzwa shule, anarater matière, anapoteza mengi. Kupitia hiyo hali, sisi kama vile CJOP, kwa kupenda kuorienter ma décision za ba gouvernant, tulimwandikia ministre angalie jinsi gani atafanya ili watoto warudishiwe muhaki yao na wazazi wa wale watoto pia waache kulipa zile pesa, kwa sababu ni pesa bandia ambayo inaenda kinyume na kawaida ya madécision politique na madécision pia administrative.
Mwishowe ameomba kwa waziri wa elimu kuingilia kati swala hilo, kwani hakuna sehemu yoyote ile katika jimbo la kielimu la Kivu Kusini ya pili na ya tatu ambako wamejenga vituo vya mafunzo.
Inahitajika kwanza pafanyike enquête yenye iko très urgente, wakuu viongozi wakuje watume commission ambayo itaenda kufuatilia kinaga ubaga namna gani hizo pesa zinaombwa na jinsi gani zinaombwa, na wakati huku hakuna ile macentre de formation ku ma province éducationnelle Sud Kivu 2 na Sud Kivu 3. Hilo ni jambo la kwanza, na jambo la pili, tunahitaji pesa za wazazi ambao wameshalipa warudishiwe, kwa kuwa hazina faida ya kuzilipa wakati kazi ambayo zinapasha kuifanya haionekani. Ingekuwa bora basi hata paonekane kwanza msingi, na hapo ndipo tulimuomba gavana ama gouvernement provincial waanze kwanza kujenga zile macentre de formation et de récupération scolaire, ili wazazi wakuwe na juhudi ya kulipa zile pesa, kwa kuwa labda wazazi wanaweza sema kwamba hizi centre 3000 francs kidogo, labda government ingeongeza hata 500 francs wala ishushe pale, kwa sababu ni nyingi. Itatokana na maongezi ya gouvernement na wakaaji ama raia, kwa kuwa ile qualité ya bonne gouvernance inaomba aussi mazungumuzo kati ya wagouvernant na raia, sio tu wanalala na kuamuka na wanafanya vitu bila kushirikisha raia. Wajenge kwanza ili waanze kuja kulipisha hizo pesa baadaye kwa kusaidia sasa majengo na equipment ya mambo mengine yote. Hiyo ni vitu ambavyo tuliviomba, na pia waangalie jinsi gani ya ile décision ibaki kwanza kimya, isitumike, kwa sababu ikitumika itakuwa inaumiza wazazi na inaumiza watoto ambao wameshaanza fukuzwa mashuleni, na hiyo ni kinyume kabisa na vision ya chef de l'État Felix Tshisekedi Tshilombo ambaye anayeprône éducation kwa watu wote, kwa sababu pia ni haki ya wale watoto ambao wanasoma katika hizo province éducationnelle.
Msikilizaji mpenzi, ni hapo ndipo tumefika mwisho wa tahariri ya habari kwa lugha tukufu la Kiswahili na kuthamini wewe ambao ulitegea sikio mwanzo hadi mwisho na kutupa muda wako. Hii ni FiziNews24 inayokujia mashariki mwa nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
FiziNews 24. FiziNews 24. Média d'information en temps réel. Média d'information en temps réel.
FiziNews 24, FiziNews 24, chombo cha habari kwa muda sahihi. Média d'information en temps réel.